Al Kheri Online TV.
Nukta yangu ya pili, yeo kuna watu wamefunga ni masiku 10. Mungu awatakabalie. Mungu awatakabalie. Na kuna kina sisi tutaanda kufunga kesho insha Allah. Na sisi Mungu atufikishe. Aloanda yeo, aloanda yana. Madamu tumeanda kwenye kheri na twendeni. Nitakacho ndugu zangu, nitakacho. Si kumepitiwa wakati watu kuteta, fuata Maka, fuata nini, fuata nini, fuata nini, fuata nini, fuata nini. Haya mambo yamepitiwa na wakati. Wewe waona mimi nitakufuata Maka, fuata. Wewe waona nitakufuata mahala fulani, fuata. Lakini tahadhari kuzipotosha nususi. Kivipi? Wewe sema mimi nafuata Maka, lakini usije na hoja kwamba Arafa lazima iwe siku ya Arafa. Tunakwambia Arafa funga ikiafikiana na wewe ni kufunga, funga mwezi 8, mwezi 7. Unajua kuna tatizo moja sisi hatujalifikiria. Jalia mtu Arafa ni mwezi 10. Watu wako Arafa, yeye kwake ni tarehe kule ni 9, wewe kwako 10. Mtume amekataza kufunga mwezi 10 na Mtume ametutaka tufunge mwezi 9, na wewe wataka kuiandama Arafa kule, utafunga utakula, funga upate madhambi. Haramu ukifunga mwezi 10 saumu haiswihi na dhambi plus dhambi. Unajua kuna ibada nyingine ngao ukifanya haiswihi tu, lakini kuna ibada nyingine ukifanya na madhambi juu yake. Anayefunga Idi saumu haiswihi na ana madhambi juu yake. Sasa wewe usifikirie kwamba lakini kule ntisia, wewe kwako ngapi? 8, sahali mwezi 8 ufungiwa. Sasa kwako 10 utafanya hiyo. Wewe kwako 10 utafanya hiyo, aliniambia wewe mwenyewe. Sema lakini naona watu wako Arafa. Mimi sikatai wewe waona watu wako Arafa. Lakini sasa na wewe wakubali leo wewe kwako ni 10, kwako si 9. Haifai kufunga mwezi 10. Unajua lazima tutofautiane vitu vili. Kuna Arafa mauqif, Arafa mauqif. Mtume swalla sallam aliposema saumu yaumi Arafa, lazima ile siku uielezee kama kufunga Ramadhani, lazima uelezee Ramadhani. Lakini sasa Ramadhani yaja vipi? Kwa kuangalia mwezi. Hiyo Arafa lazima uelezee saumu ya siku ya Arafa. Hiyo Arafa yaja vipi? Utaipata vipi Arafa kama hukuangalia mwezi? Tuko mimi siwezi kuipata Arafa mpaka kwa kuangalia mwezi. Wao hawawezi kuipata Arafa mpaka kuangalia mwezi. Sawa, kule mwezi kuangalia mabinguni, kuangalia kwenye mashini, kokote, lakini waangalie. Sasa haimaanishi kwamba wao kule ni mwezi 9, ni lazima sisi kesho na sisi tutoe Idi. La, sisi tutafunga kwamba wao wamesimama Arafa, lakini na sisi tutafunga kesho kama mwezi hatukuona, kama maraini sisi huko. Sijakukataza wewe hata kutoa Idi hata kesho toa, khiari ni yako, la ikraha fi dini, dini na uhuru. Wataka kuanza Idi kuanzia, mimi huambia siku zote Idi kila zikiwa nyingi ni bora, miswiba tu isiwe mingi, matanga yasiwe mingi, lakini si Idi, Idi si furaha. Leo kuna cha furaha Idi, naona hao skuli ametukalia zako. Wewe toa Idi kesho skuli. Mimi wallahi hata sioni raha Idi hii. Na iwanda siku moja tu wewe uketi na wanao utoe Idi, siku ya pili wewe mwenyewe watunde, baada ya watunde vijana kwenda kula nao Idi, watunde vijana ukapeka skuli. Huko nkunyanyaswa, huko nkupukula Idi huko. Lakini haimaanishi mimi leo nikifunga Arafa kesho lazima nitoe Idi. La, yategemea kesho wewe ni tarehe ngapi. Na kuna miskini wale wasoelewa ukwambia lakini kesho ni Idi ya mahujaji. Jamani ni we usifungamanishe vitu viwili tofauti. Hija na Idi ni vitu tofauti. Endao hija haswali Idi. Hapa wengi wamekwenda hija. Mmoja inue mkono aliswali Idi siku ile ya Idi. Uko Abu Muhammad Swale wa uliswali Idi ulipokwenda hija? Kwa nini? Si Idi yenu ile mahujaji?
Mahujaji hawa yukamwe Idi, wao wako na hamu ya kunywa zipara, wako na hamu ya kurusha mawe. Ndo hamu yao miskini. Wewe hata kuwapangia Idi yao si mpaka wayue hiyo Idi. Wewe kila inu kao nuko na kipara. Hela wewe hapa kesho mwambie mtu wewe hii Idi ya mahujaji basi na nyinyi wani zipara, uangalie mtu atakuwa mkali. Hii Idi yote nyoe kipara. Saidi ya mahujaji na wewe nyoa kipara. La, vitu viwili tofauti. Wale wao wana amali yao na sisi tuna amali yetu. Kwa hiyo yule aloanza ameanda yeo, Mungu amtakabalie, Mungu ambarikie. Na wale tutakao kuanda kesho, Mungu atutakabalie. Si azita. Na Idi atakaye kuswali na hapa ni sawa, atakaye kuswali. Hatutaki tu watu kupotoshana. Kupotoshana haifai. Na uzuri, hakuna mwanachuoni hata la sasa wakisudia anayesema yoyote aliyoko nde ya Saudia afuate Saudia. Hakuna. Mimi natoa challenge mwanachuoni, si Ibn Uthaymeen ndo nitakuonesha fatwa yake, si Bin Baz ndo nitakuonesha fatwa yake, si Fauzani ndo nitakuonesha fatwa yake. Hakuna. Sasa suala, Mtume ametukataza kufunga siku ya Ijumaa. Maana kuna watu hawatofunga ila Arafa. Kuna watu hizi siku tisia wao hawafungi. Arafa itafiki Ijumaa, ndio sio? Mtume amekataza mtu asifunge siku ya Ijumaa peke yake, ila akifunga afunge Hamisi na Ijumaa. Mimi sitaki, nitakufunga Arafa tu. Nafaa. Mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja. Kuna kufunga Ijumaa kama Ijumaa, hii imekatazwa. Lakini sisi wale watakao kufunga mwezi tisia, wajua somo ya Arafa ukifunga faida yake ni kwamba hufuta dhambi zilizopita 2021, 2022 na 2023. Sawa? Hata Imam Shafi anasema afungaye Arafa ni dalili hatokufa. Ofa hiyo. Kwa sababu Mungu atakusamehia dhambi za mwaka hutoishi. Ukifunga ni alama utaishi. Sasa ni ofa hiyo. Ukitaka usife wewe mwakani, funga Arafa usikose. Maskini wanawake sasa wakiwa kwenye hedhi. Sasa Arafa itafiki siku ya Ijumaa. Kuna watu hawafungi ila ile siku ya Arafa hawataki kuikosa. Je, afaa huyu kufunga sasa siku ya Arafa? Na Mtume hadithi sahihi ametukataza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an saumi yaumil jum'a munfarida. Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa pweke. Sasa Arafa ni Ijumaa. Jawabu, haifai kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Lakini mimi nafunga Ijumaa ni siku ya Arafa, haina neno. Ninafunga Ijumaa peke yake, lakini sifungi Ijumaa kama Ijumaa. Mimi nafunga Ijumaa kama wewe wadaiwa siku moja, ukaona mi ofu yangu ni Ijumaa, hufai kufunga? Je, wewe wafunga kama Ijumaa au wafunga kama kulipa? Funga. Lakini Fauzani, Sheikh Fauzan amekataza yeye. Kwake yeye haifai hata Ijumaa, madamu Ijumaa ikija Arafa mwaka ule hamuna saumu. Ha! Na infarada peke yake, yeye pekee katika wanazuoni hakuna mwanachuoni hata mmoja amenena haifai ikiwa ni Ijumaa ufunge Ijumaa peke yake ikiwa Arafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufikishe hiyo Arafa, atufikishe na haya masiku 10. La mwisho ndugu zangu, haya masiku 10 cha muhimu sana tusiwasahau wazee wetu katika masiku 10, haswa wazee waliofariki. Haswa wazee waliofariki. Wewe fanya ibada na wafanyie na wao. Haya ni masiku 10 mazuri sana kwa ibada yako wewe na kumfanyia ibada pia mzee wako aliotangulia. Tusiwasahau, kuna watu hawawakumbuki wazazi wao. Kwa hiyo twahimizana haya masiku 10 tusijisahau sisi wenyewe kufanyiana wema na kuwafanyia wazee wetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awarahamu, aweke pema penye wema, na sisi ikifika siku yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Adhani.